Kuna aina ya vinywaji ambayo ukinywa kinaweza kukusaidia wewe kupunguza uzito na vivyo kinasaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo leo nitaenda kukuonyesha vitu hivi vitatu ambavyo tunaweza tukatumia kutengeneza kinywaji ambacho kitakusaidia kupungua uzito. Kitu cha kwanza ni hiki. Hii ni karafuu, watu wa Zanzibar mnaijua vizuri. Kwa hiyo ya kwanza nitatumia karafuu. Alafu kitu kingine ambacho tutaenda kutumia ni mdalasini. Mdalasini ambao unatakiwa usitumie mdalasini wa kusaga, utumie mdalasini wa hii magome ambao haujasagwa, yani wa vijiti vijiti hivi. Mdalasini ni chakula, ni kitu kizuri sana katika kufanya mmeng'enyo wa chakula tumboni. Kwa hiyo itakusaidia sana kama unataka kupunguza uzito kwenye kurahisisha mmeng'enyo wa chakula na kukufanya uweze kupungua haraka. Kwa hiyo kingine ambacho tutatumia ni hii hapa tangawizi ambayo itatakiwa tuisage. Kwa hiyo ukishasaga tangawizi yako hivi, unaweza ukaisaga kwa blender, lakini ukisaga kwa namna hii inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo ukishasaga namna hii tangawizi yetu hivi, kwa hapa tuna tangawizi, tuna mdalasini na tuna karafuu. Unaweza kuongezea pia kwa kuweka iliki. Kwa hiyo baada ya kupata hivi nani vyetu viungo vyetu hivi, tunachoenda kufanya ni kwamba tutaenda kuviweka kwenye chai. Kwa hiyo tutaenda kupika chai, tutaenda kuvichemsha humu ambapo tutaviweka vyote. Tutaviweka vyote namna hii, alafu utaweka hapo jikoni. Baada ya dakika kadhaa ikishachemka, kwa hiyo tutasubiri hapa chai yetu ikishachemka. Hivi viungo ni vizuri sana katika mmeng'enyo wa chakula. Kama unavyojua tumbo ndio kila kitu, chakula ndio kila kitu kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo tumbo lako utakapoweza kumeng'enya vizuri chakula, litaweza kufanya usafirishaji wa chakula, kwa sababu miili yetu inatumia nishati na nishati inazalishwa kutokana na chakula. Kwa hiyo utakapoweza kusaga chakula chako vizuri na kikatembea mwilini vizuri, basi matatizo mengi sana ya kama la kupungua uzito na nini yatakuisha. Kwa hiyo hapa tunaona chai yetu tayari imechemka hapa, na kama ilivyochemka unaiona rangi yake haijabadilika sana, rangi yake iko kama hivi, ambayo nitaweka kwenye glasi ili kuona rangi yake inakuwa tu kama hii, inakuwa kama kahawia fulani hivi, lakini sio nyeusi. Kwa hiyo sasa hii chai inatakiwa tuweke kwenye chupa, kwenye thermos. Japo unaweza ukaiacha ikakaa hivi kwenye sufuria, lakini ukiweka kwenye thermos inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hii chai ili ifanye kazi vizuri ni kwamba tutaiweka kwenye thermos. Tutachota na kuweka kwenye thermos, kwenye chupa yetu hivi. Kwa hiyo tutaimimina yote kwenye hii thermos, alafu tukishaweka hii chai kwenye thermos utafunika namna hii. Ni vizuri ukaiweka kama labda unataka unywe asubuhi, basi ukaiweka humu kwenye chupa alafu ukanywa kesho. Yaani ukaweka usiku alafu ukaja kunywa asubuhi, unaiweka kwenye chupa. Japo unaweza ukaacha kwenye sufuria kama hauna thermos hii ya kutunza. Lakini vile vile labda kama unataka unywe mchana, unywe jioni, basi unaweza ukaipika asubuhi, ukaiacha kwenye chupa ukaja kunywa usiku, kwa sababu utakapoiacha humu zile karafuu pamoja na mdalasini zinaweza kusambaa zaidi, yani zinaweza kutoa ile nani virutubisho vyake vingi zaidi kwenye maji kuliko hivyo. Kwa hiyo usichuje chai yako, yani ukishaitoa usichuje, imimine yote kwenye chupa na hayo maganda na kila kitu. Wakati utakapokunywa ndipo utakapofanya nini, utakapoichuja. Kwa hiyo nitaweka hii chai yangu hapa, nitasubiri hadi jioni. Sasa baada ya kuacha chai yako sasa muda mrefu imeshakaa, labda uliacha usiku au ukaacha tu ikashinda.
Sasa hivi hii chai yetu hii hapa imeshakuwa hivi, nitaichuja. Natumia glasi ili uweze kuona rangi yake. Hii ni chai ile ambayo tulichemsha muda ule, na sasa hivi imeshakaa imejinanilii hivi. Hii ni ile ambayo tulichemsha muda ule, lakini nikachuja, yani nikaitoa. Kwa hiyo ni ile ambayo tulichemsha muda ule nikachuja nikatoa, na hii ni ile ambayo tumechemsha nikaiacha ikakaa kwenye chupa. Kwa hiyo hapa mdalasini unaona imebadilika rangi hadi imekuwa nyeusi. Mdalasini na karafuu na tangawizi vimekolea vizuri. Ukinywa kinywaji hiki unaweza ukanywa, lakini hii nyingi utakayokuta huko itakuwa ni tangawizi nyingi. Mdalasini na karafuu zitakuwa hazijakolea. Kwa hiyo yale magome ya miti hutaki kuyachuja, hutaki kuchuja chochote, unachuja wakati hapo na unataka kunywa. Siwezi kunywa humu mpaka niweke kwenye glasi, mpaka niweke kwenye kikombe cha chai kwa sababu ni ya moto. Nimeweka hapa ili muweze kuona hii rangi. Kwa hiyo kama ukinywa kinywaji hiki kitakusaidia sana kwa wewe ambao unataka kupunguza uzito. Sio hata kwa unayetaka kupunguza uzito tu, kwa mtu yoyote pia ambaye unataka kuweka kupunguza sumu kwenye mwili wako. Hata ukiwa na tatizo la tumbo, gesi, vyovyote vile, hiki kinywaji kitakusaidia sana kutatua hilo tatizo, sana sana kwenye tumbo, hasa tangawizi ambayo iko humo. Na ingine, ukiwa unakunywa hii chai kwa sababu ina tangawizi nyingi, basi usivute sana hewa, kwa sababu tangawizi inaweza ikakusababishia wewe kupata queasy. Kwa hiyo huku vizuri zaidi ni kwamba uweke asali kwenye hii chai yako alafu unakunywa. Kwa hiyo unaweza ukanywa asubuhi kabla ya mazoezi, kama kwa wewe ambao unafanya mazoezi. Unaweza ukanywa glasi moja hii na ni kikombe kimoja cha chai ukiweka na vijiko viwili vya asali asubuhi kabla ya mazoezi, na unaweza ukanywa usiku kabla ya kulala, na saa nyingine unaweza ukanywa hata mchana endapo utakuwa umekula sana na unahisi tumbo lako limejaa sana. Ukinywa hii itakusaidia sana katika mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo hiki ni kinywaji kizuri sana na mimi ndio huwa nakitumia kila siku. Na kushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho kwa kuangalia tizitu.com. Endelea kufuatilia video nyingine zinazofuata, na kama utataka zaidi kujua kuhusu chakula ambacho kinakufaa kwa mtu ambaye unapunguza mazoezi au chakula ambacho kina virutubisho vingi zaidi, basi unaweza ukaangalia video ambayo niliandaa. Angalia hapo juu video ambayo niliweka kuhusu kuandaa chakula ambacho kitakufanya upungue unene, na unaweza ukaangalia video ambayo nimezungumzia kuhusu jinsi ya kula sana bila kunenepa. Nakupenda sana sana sana. Usisahau kusubscribe, na kwa sababu video hii ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wanao wenye matatizo ya kiafya ya unene, basi ni vizuri ukashare na wengine pia waweze kujifunza, kwa sababu ni video ya bure. Kwa hiyo share na wenzako waweze kujifunza. Usisahau kutembea tovuti yetu tizitu.com, vile vile follow Instagram, Facebook, Twitter na TikTok. Asante sana na kutakia siku njema. Bye.